Katika video hii tutajifunza ni namna gani unaweza kuzuia meno yako kuoza. Kuoza meno ni ugonjwa wa meno unaosababishwa na asidi inayozalishwa na bakteria wanaoishi mdomoni. Asidi hii huondoa madini kama vile kalsiamu ambayo huimarisha meno yako. Ili bakteria waweze kusababisha uzalishaji wa asidi kwa wingi inayoweza kupelekea meno kuoza, kinahitajika chakula cha asidi ambacho ndicho hubadilishwa na bakteria hao kuwa asidi inayopelekea meno kuoza. Sio kila chakula cha sukari hupelekea meno kuoza, la, isipokuwa vyakula vya sukari vinavyozalishwa viwandani kama vile soda, pipi, chokoleti, sukari na kadhalika. Vyakula vya asili na vyenye sukari kama vile viazi vitamu, ndizi mbivu, nanasi na miwa na kadhalika haviwezi kusababisha meno yako kuoza. Kwa kadri miaka inavyoendelea na utandawazi unavyokuwa, ndivyo watu wanaachana na vyakula asili. Hili hutoa jibu kwa nini miaka ya sasa tatizo hili linaongezeka ukilinganisha na zamani. Mambo yanaweza kupelekea meno kuoza yapo mambo manne, na haya tutayaangalia kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni sukari. Matumizi ya sukari ya mara kwa mara husababisha uzalishaji wa asidi kwa wingi inayopelekea meno kuoza. Hoja hapa sio wingi wa sukari, ila idadi ya matumizi kwa siku. Je, vyakula hivi hutumiwa mara ngapi kwa siku? Ongezeko la matumizi kwa siku huhatarisha meno yako kuoza, ingawaje unaweza ukawa unapiga mswaki wako kila siku. Jambo la pili ni bakteria. Aina ya bakteria waliopo mdomoni na uwingi wake huweza kuongeza uwezekano wa uzalishaji wa asidi ambayo ni hatari kwa meno yako. Bakteria huongezeka zaidi pale kinywa kinapokuwa kichafu chenye mabaki mengi ya chakula ya muda mrefu ambayo yanakuwa yamegandana. Vitu hivi hutengeneza makazi mazuri ya bakteria hawa. Jambo la tatu ni meno yenyewe. Kuoza kwa meno hutegemeana na hali ya mwili wa mtu binafsi kuweza kupambana dhidi ya tatizo. Hivyo wapo watu ambao kinga ya meno yao dhidi ya kuoza ni kubwa zaidi ukilinganisha na ya watu wengine. Jambo la nne la mwisho ni muda. Meno huchukua muda mrefu mpaka kufikia yanaoza ukayagundua. Sio jambo la siku chache, bali ni la miezi kadhaa hadi miaka michache. Ni nini sasa matokeo ya meno yako kuweza kuoza? Tokeo la kwanza ni jino kuuma kutokana na kuoza kwa jino hilo kwa kiasi kikubwa. Tokeo la pili ni kupoteza jino kutokana na kuharibika sana kwa jino hilo. Tokeo la tatu ni majipu ya mdomoni yanaweza kuota kwa sababu ya meno kuoza. Lakini tokeo lingine la nne ni maambukizi ya mifupa ya taya. Na tokeo la mwisho ni kifo kinachoweza kusababishwa na magonjwa mbalimbali ikiwepo majipu makubwa na kansa na maambukizi mengineyo yanaweza kupoteza maisha ya mtu. Je, ni namna gani sasa tunaweza kuzuia meno yetu kuoza? Ili kuzuia meno kuoza, inapasa kupunguza utumiaji wa sukari wa mara kwa mara. Utumiaji usizidi mara 3 kwa siku. Piga mswaki walau mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni kabla ya kulala, yaani baada ya chakula cha usiku. Jifunze namna ya kupiga mswaki kwa usahihi ili kuhakikisha kinywa chako kinawekwa safi. Sukutua kinywa chako kila baada ya kutumia vyakula vya sukari vizalishwavyo viwandani kama vile pipi. Epuka kulala usingizi na vyakula vikiwa mdomoni, hasa vyakula vya sukari. Tembelea mara kwa mara kliniki ya meno walau mara 2 kwa mwaka ili kuchunguza kama kuna dalili ya kuoza meno. Hii itasaidia kujua na kukinga matatizo mengine ya kinywa na meno. Tumia dawa ya meno wakati wa kupiga mswaki. Hakikisha dawa unayoitumia ina fluoride. Fluoride husaidia kurudisha madini katika meno, na ni vyema zaidi baada ya kupiga mswaki ukaacha dawa mdomoni bila kusukutua kwa maji na kutema. Nenda kliniki ya meno endapo una meno yaliyooza ili uyazibe kwa dawa yasiendelee kuoza. Watu wengi huenda kliniki baada ya maumivu, jambo ambalo hupelekea meno yako kung'olewa. Usikubali kupoteza jino lako hata moja, kwani lina kazi yako. Asante kwa kunisikiliza katika video hii.